Wakazi ambao waliathirika baada ya nyumba zao kubomolewa na baadaye kufurushwa kutoka kwa makazi hayo huko Malindi wanalalamikia unyanyasaji. Wakazi hao ambao wanadai kuwa walifurushwa licha ya kuwa na hati miliki za ardhi katika kijiji cha Pindukiani katika kaunti ndogo ya Malindi wanasema hatua hiyo ilikwenda kinyume na sheria. Zaidi ya familia 200 ziliathirika na wamelazimika kulala nje kwenye vibanda walivyojenga baada ya nyumba zao kubomolewa.
Nimeolewa hapa nikaliko mtoto mdogo, nikakaa hapa mpaka nimezalia hapa, niko na watoto na wajukuu. Hivi lile shamba nimeachwa hapo ni bwanangu na watoto wangu, imekatiwa ikapatiwa mabwenyenye huko, sijui mabwenyenye ni mtu ametoka wapi, na shamba langu liko na total deed. Hii total deed ni serikali ipi imetoa total deed? Na hii serikali inachukua.
Hawa watu wangu wako na mpaka title deed zao. Kile kitu ambacho kinatushangaza ni kuambiwa kwamba hapa sio sehemu yenye ambao ni yao, ili hali wao wako na title deed. Sehemu yenye ambayo iko na title deed mbili, kila mmoja na pazozania, ziko njia za kisheria zenye ambazo zinapaswa zifuatwe, sio njia za udhalimu kama hizi. Njia hizo tunazifuata kotini, lakini kule kotini hatujaona njia na mwelekeo, kwa sababu jamaa ako na pesa.
Leo hii mtu anakuja anadaisha kwamba hapa ni kwake na hali tuko na title deed. Mimi naomba kwamba serikali ituangalie.